Siku moja yenye jua kali, mwanamume anayeitwa Lee Abbott anaenda kwenye duka kubwa kununua machungwa kwa ajili ya familia yake. Baada ya kulipa bili, anaelekea kwenye bustani ambapo mke wake Evelyn anamtazama mwana wao Maakasi akicheza besiboli. Lee ameketi na binti yake kiziwi Rigani na rafiki yake Emmet ambaye pia yuko pamoja na wanawe, huku kila mtu akijishughulisha na mchezo wa besiboli. Ghafla kimondo kikubwa kinatokea angani kikikengeusha kila mtu ghafla na watu wanaanza kuelekea nyumbani, lakini viumbe vikubwa kama elieni vya kutisha vinafika na kuanza kusababisha fujo. Watu kadhaa wanauawa papo hapo na kuliwa. Lee ambaye yuko na Rigani anajaribu kujua nini kinatokea na kuzungumza na afisa wa polisi, lakini wakati huo huo elieni anashambulia gari. Kwa hofu anamshika binti yake na wanatafuta hifadhi kwenye duka ndani. Wanakaa kimya na watu wengine wenye hofu. Kwa bahati mbaya simu ya msichana inaita na hii inamvutia elieni, inaingia kwa kasi dukani na kufanya balaa. Lee na Rigani kwa namna fulani waliweza kutoroka.